Habari mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, lakini pia YouTube kama Ayoma Media. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya wasemaji wa timu mbili tofauti, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, mara baada ya kuzuka taharuki ya kauli ambayo aliizungumza mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya KMC kutamatika kuhusiana na nyota wa Simba kutokuwa na kiu ya kutaka kupambana au kiu ya kuonyesha kupambana. Asubuhi ya leo semaji la CAF Ahmed Ally aliandika, mwanaume mmoja, nimezungumza kuhusu timu yangu, tayari nimeandikiwa makala mbili. Form 4 failure mbili, hata zikiungana haziwezi kushauri degree. Hayo ni maneno kutoka kwa semaji la CAF Ahmed Ally mara baada ya watu kunukuu na kuandika kile ambacho alikizungumza mara baada ya mchezo wao dhidi ya KMC kutamatika. Lakini kwa upande wa semaji la Young Africans Ali Shaban Kamwe, na yeye akashuka na makala ndefu kweli kweli ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Shida ni kwamba timu inaposhinda, msemaji unajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina ya majina kuonyesha kwamba wewe ni kila kitu kwenye ushindi. Lakini timu inapopata matokeo mabaya, unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima. Ally Kamwe aliendelea kuandika, ni ubinafsi na unaonyesha ni kwa kiasi gani msemaji upo kwa ajili ya kujijenga jina lako na sio kuijenga taasisi yako. Na hii ni mbaya pindi interest binafsi zinapotangulia kuliko interest za taasisi. Aliendelea kwa kusema kuwa jambo moja ambalo inatupasa tuelewe, nyakati nzuri na mbaya ni kwa ajili ya wote. Hakuna mchezaji anayekwenda uwanjani ili apoteze mchezo. Kuwazodoa na kuwasema hadharani wachezaji wako ni kutaka kuwachonganisha na mashabiki, ni ishara pia ya kutoheshimu kazi yao. Na hata inapobidi wachezaji wakatakiwa kusemwa, wenye jukumu hilo ni mkuu wa benchi la ufundi, sio msemaji wa timu. Makocha wamekaa darasani na wakafundishwa jinsi ya kuishi na kuwaelekeza wachezaji, tuache wafanye kazi yao. Ally Kamwe aliendelea kuandika, kuwa msemaji haimaanishi wewe unajua kila kitu, haimaanishi una nguvu na uwezo wa kukosoa wapambanaji wako public. Tujue mipaka yetu. Kesho na kesho kutwa wachezaji wakianza kutukanwa mitandaoni na kupigwa mawe na mashabiki barabarani, tutaanza kusema kuwa tuna mashabiki wapuuzi. Kumbe upuuzi tunaujenga kwa vinywa vyetu wenyewe. Huwezi kuonekana smart kwa kukosoa na kuwasema wachezaji hadharani ili kufurahisha kikundi cha watu wachache. Hii ni mbaya sana. Utamalizana na wachezaji kisha kesho utawakosoa viongozi wenzako na kisha utahamia kwa mashabiki. Mwisho wake huwa mbaya sana. Tubadilike, kinachotupa umaarufu na majina makubwa mjini ni timu, sio vinywa vyetu. Tujifunze kuheshimu na kuwalinda wachezaji wetu. Ally Kamwe alimaliza kwa kuandika, mwenyekiti wa wasemaji hapa Ali Shaban Kamwe. Mara baada ya dakika kadhaa kupita na masaa kadhaa kupita, semaji Ahmed Ally alirudi tena mtandaoni na kuandika yafuatayo: kwenye sanaa ya mawasiliano hakuna katika nyie anayeweza kunifikia hata robo. Ndio maana nyie mkaajiriwa 10 kwenye idara moja, mimi niko peke yangu. Na bado mabosi wenu wakanunua machawa wengi kwa ajili ya kuwasaidia nyie kazi. Kusema wachezaji wetu wanatakiwa kuboresha viwango vyao ni kuwachonganisha na mashabiki. Kwani mashabiki hawakuona kama tumecheza chini ya kiwango? Mimi ndiyo msemaji wa Simba, natakiwa kusema mazuri na madhaifu yetu ambayo yanaonekana hadharani. Nimeeleza madhaifu yetu kuwaahidi wanasimba kuwa tunakwenda kufanya maboresho kipindi hiki ligi imesimama. Yaani nimeelezea tatizo na suluhu yake. Ahmed Ally aliendelea kuandika, wanasimba wameridhika na ukweli huo na sasa wanasubiri utekelezaji wa maboresho. Sisi kuelezana ukweli, nyie mnaumia nini? Mnataka tusiambiane ukweli tucheze chini ya kiwango kwa maslahi ya nani? Kwenye kusifia nitasifia sana. Tena kwenye eneo hilo hakuna anayeniweza kwenye dunia hii, lakini ikiwa tofauti natakiwa niseme vile vile. Wapo wanaosema kama kiongozi natakiwa nikazungumze ndani, sio public. Wapo sahihi.
Ninavyokwenda kuzungumza kwenye vikao vya ndani ni yale mazito na makubwa, lakini kukumbushana kuboresha kiwango ni jepesi mno, linafanywa hadharani. Huo ni mchuano baina ya wasemaji wa timu hizo mbili, lakini Ahmed Ally akaandika mwishoni kabisa, nyie bado wachanga sana kuenielekeza gwiji. Je, ni kweli semaji la Simba Ahmed Ally ni gwiji kwenye kuelekezwa kuzungumza, na yeye ndio semaji ambalo linapambana mwenyewe? Ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na kile ambacho alikizungumza jana semaji Ahmed Ally mara baada ya mchezo wao na KMC na matokeo yakiwa ni 2-2. Bado mambo ni mazito, makala ni ndefu zinazidi kuandikwa. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa editing ni Jackie Kivoice.